Ya kushughulikia lile jambo na ukaweze kujitenganisha na kujitoa katika ile laana, na maisha yako yatakuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. So unapata ya kwamba wakati ambapo tumejitenganisha na hizi laana, maisha yetu tena itaanza kuwa sawa, itaanza kuenda vizuri, utakuwa mbarikiwa tena, utakuwa ushuhuda mbele za wale watu ambao hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Laana ya mwisho, laana ya mwisho ni laana ambayo inatoka kwa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni laana ambayo husababishwa na wakati ambapo hujatembea katika njia zinazofaa na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ama wapakwa mafuta wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba, wacha niseme hii mambo tumefundishwa wiki iliyopita, tumefundishwa vizuri, tukaambiwa sio vizuri kuzoea mafuta, na hakika ni kweli, maana wakati umezoea mafuta, hata tuseme mpaka mafuta akisimama hapa afundishe, awahubirie, awaongoze katika maombi, kama umezoea mtumishi wa Mungu, utakuwa unaona tu anapiga stori, si anaombesha venye mimi naweza ombesha, si anahubiri kama tu mimi. Sasa ni nini special kwake? Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni swali ambalo hujia mtu wakati umezoea mafuta, kwa sababu kama wewe unaheshimu mafuta, neno moja tu mtumishi wa Mungu akilitamka linapaswa libadilishe maisha yako, linapaswa lionyeshe tofauti ya kwamba.